Fresh mwanangu.
Bwana, unaielezeaje furaha yako baada ya Simba Sports Club kushinda na kutinga fainali?
Bana, ukweli wa Mungu mimi ni mwananchi, lakini nimefurahi sana.
Ndio.
Nimefurahi sana kama uzalendo ndugu yangu.
Kweli kabisa.
Kabisa kabisa mzee. Wamepambana sana.
Sawa kabisa.
Wanapambana sana. Mchezo nimeona mzuri sana, waliingia kwa mchezo wa ku defense, lakini hata mabeki wamejitahidi, wamefanya kazi zao, japo makosa mengine madogo madogo ya mchezaji, lakini wamejitahidi kwa kweli. Pongezi kwa kocha kwa kweli.
Sawa, mchezo unaoona vipi baada ya Simba kushinda na kutinga fainali?
Kwanza mimi naitwa Kiza Rashid Kengwa, ni mzaliwa wa Kigoma, pia jina maarufu naitwa Mbwindi Rashid Kengwa.
Ndio. Ndio. Sawa kabisa.
Mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki.
Ndio.
Hapa nilipo nina raha sana, yani sana.
Ndio. Unaielezea vipi furaha yako?
Yani hakuna cha kuelezea tofauti, nasema kwamba Simba oye!
Simba oye.
Yani uongozi wa Simba wote oye! Yani na maana hakuna la kusema tofauti kusema kwamba viongozi wa Simba, washabiki wa Simba leo Kigoma, Dar es Salaam, nchi nzima. Yani nasema kwamba na tunapeana hongera kwa ujumla timu yetu ya Simba kuingia fainali, pia na Fadlu Davids na uongozi wake wote akiwemo Matora kutoka Kigoma. Wote tunawapa hongera sana timu yetu ya Simba. Yaani Simba ni sawa na Barcelona, sawa na Arsenal kuingia fainali.
Mchezo uliona vipi? Mchezo ulikuwaje?
Mchezo mzuri, mchezo mzuri. Mchezo mzuri. Simba walichokifanya hawakuwa na tamaa. Walichokifanya tu wali maintain mchezo, wakaangalia, wakawaacha wacheze mpira wa Afrika Kusini ambao ni Stellenbosch, wakawaacha wacheze wenyewe. Simba ni kutulia tu. Wanaangalia mzunguko unavyokwenda wa mpira hadi leo chuma imekubali, Simba ameenda fainali. Hakuna shida. Ina maana sasa hivi washabiki wa Yanga kuna wengine atakula hawali leo. Ina maana hata ngumi leo kwa wake zao lazima pigane leo. Kama nimemfunga Zamalek kwao, nitashindwa kumfunga mtoto? Ubaya nini maana ubaya ubwela? Ubaya ubwela. Hii ni siri nawaibia Yanga. Maana ya nini ubaya ubwela? Ubaya ubwela, Simba anacheza Dar es Salaam. Kule uongozi ushakwenda Afrika Kusini. Ndio dhahiri shahiri. Yaani ina maana moja kwa moja wako Zanzibar sawa, lakini uongozi wa Simba uko Afrika Kusini. Ina maana ile mechi ilishakwisha muda mrefu. Ndio maana zile pena sijui goli watu wanakasirika offside. Sisi Simba na watu kwa kila kitu. Na mimi hapo nilipo tuna raha nzuri shabiki wa Simba. Yaani ndio nini nani kusema maana ya ubaya ubwela ndio hiyo. Mwandishi wa habari.
Sawa kabisa.
Na pengine labda Simba anaenda kuchukua kwenye mashindano haya kunako fainali. Unahisi anaenda kutetea kikombe na kurudi nacho Tanzania?
Yaani uzuri wa bahati mimi naanzia kwao.